Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwa kiasi kikubwa naweza kusema China wameweza kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya corona. Kirefu cha COVID-19 ni Coronavirus Disease, mwaka 2019. So kifupi wanaita COVID-19. Up to now imekuwa nchi ya tatu, sio ya kwanza tena. Ilikuwa ni nchi ya kwanza inayoongoza kwa maambukizi ya virusi hivi vya corona. Right now inayoongoza ni USA ikiwa na maambukizi 142,737, ikifuatiwa na Italy ambayo ina maambukizi 97,689. So China right now ni ya tatu ikiwa na maambukizi 81,470 pekee. So imeweza kupunguza idadi ya wagonjwa ambao wanaambukizwa kila siku. Right now idadi yao kidogo ni ndogo ukilinganisha na nchi ya Italy pamoja na USA, huku Italy ikiongoza kwa vifo. Vifo vya watu ni vingi zaidi vinavyosababishwa na virusi hivyo vya corona. Up to now Italy imeripoti vifo vya watu zaidi ya 10,000, wako 10,779 mpaka leo hii Machi 30 mwaka 2020. So huenda April idadi ikaongezeka, au Mwenyezi Mungu akitusaidia tuepusha na janga hili, basi idadi ikashuka. Lakini Italy hali si shwari kabisa. Up to now just assume vifo zaidi ya watu 10,000 tayari wamekwisha fariki kutokana na janga hili la virusi vya corona. Tuombe ndugu zetu walioko huko Italy, Mwenyezi Mungu awasaidie, pia hatusaidie duniani kote, tuweze kuepukana na janga hili la ugonjwa huu wa COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi hatari vinavyoshambulia mapafu, virusi vya corona. Ikifuatiwa na Spain. Spain ya tatu sasa ikiwa na maambukizi ya watu 80,110, huku ikiwa nchi ya pili inayoongoza kwa vifo vya watu wa COVID-19. Ina vifo zaidi ya watu 6,000, ni 6,803. Maambukizi ni machache, lakini vifo ni vingi zaidi pia huko nchini Spain. Ikifuatiwa na German, wao wana maambukizi 62,435, huku vifo vya watu ni 541. Jamani, tuweni makini na maeneo ambayo tunaishi, ugonjwa huu ni hatari na unaua kwa kweli. Tukija France au Ufaransa, wao wana maambukizi 40,000, ni nchi ya 1 2 3 4 5 6. So ni nchi ya sita baada ya German, ina maambukizi 40,000, huku watu waliofariki dunia ni 2,606. Tunakuja Italy, wao wana maambukizi 38,309, huku watu waliofariki dunia ni 2,640. Wanafuata UK, wao wana maambukizi 19,522, huku watu waliofariki dunia ni 1,228. Hiyo ni nchi nambari 8. Nambari 9 ni Switzerland, wao wana maambukizi 14,944, huku watu waliofariki dunia ni 300 pekee. Ni watu wengi, sio wachache. Nchi ya 10 nilikuwa nakusomea hapa top 10 ni Netherlands, wao wana maambukizi 10,866, watu waliofariki dunia tunao ni 771. Hizo ndo nchi 10 ambazo zinaongoza kwa maambukizi ya virusi vya corona, huku idadi ikiwa kubwa zaidi kwa nchi ya Marekani. Tuje kwa bara letu la Afrika, nchi ambayo inaongoza tunao ni South Africa ikiwa na maambukizi 1,280. Maambukizi yanazidi kuwa mengi zaidi, huku watu waliofariki dunia tunao nchini Afrika Kusini ni watu wawili peke yake. Ndugu zetu wa kule nchini Misri au Egypt, wao wana maambukizi 609, huku watu waliofariki dunia tunao ni 40. So watu ambao wamefariki dunia idadi yao ni kubwa zaidi ukilinganisha na South Africa ambayo ina maambukizi mengi ya watu wengi zaidi. Morocco ndugu zetu wao wana maambukizi ya watu 516, huku Algeria wao wana maambukizi ya watu 511. Nigeria wao wana maambukizi ya watu 111, huku mtu mmoja akiwa amefariki dunia tayari. Algeria wamefariki watu 31, Morocco wamefariki watu 27.
Hapa East Africa, nchi ya Rwanda inaongoza, ina maambukizi ya watu 70 up to now. Nchi ya Kenya up to now ina maambukizi ya watu 42. Uganda wana maambukizi ya watu 33, huku Tanzania ina maambukizi ya watu 14 peke yake up to now, haina kifo. Huku nchini Kenya tayari amekwisha fariki mtu mmoja. Nilikuwa nakuletea updates za coronavirus. Nadhani ushapata kidogo mwangaza kitu gani kinaendelea. So chukua tahadhari, issue ni serious. Leo hii ni March 30, ni mwisho wa mwezi. That's why nimeona nikupe taarifa ya ugonjwa huu wa COVID-19 uweze kuchukua tahadhari sehemu ambayo wewe unapatikana na uweze kuwaelimisha ndugu zako ambao hawana uelewa na ugonjwa huu wa COVID-19. Na kuacha pana moja kati ya video ya Masanja ambayo imewastajabisha watu wengi. Kumbe kuna watu wengi sana mtaani hawana uelewa na ugonjwa huu wa COVID-19 au virusi hivi vya corona. Bye bye till the next time. Naitwa Middle Simba.
Wizara ya Afya, sikilizeni Watanzania wanajua kuhusu sanitizer. Mwanangu, unataka kuniambia kwa mfano wewe unaendesha e-box, sio? Alafu mwana mwingine achukue aina nyingine pikipiki kama masanitizer hayo aanze kukufukuzia akupate.
Hata kuja baba kuja kunipata kuja kunipatia Morogoro, nimepumzika na kunywa chai au soda.
Kwa hiyo sanitizer maana wewe hata muonekano wake hukubali.
Eh?
Muonekano wake.
Kwanza hata ningekuta dukani sinunui sasa.
Kwa nini huwezi kuinunua aina ya sanitizer?
Kwa sababu appearance sio nzuri. Ila kubebea mizigo.
Appearance ya sanitizer bado unataka kuniambia kwamba boxer inawezekana ikawa ni pikipiki bora kuliko hizi pikipiki aina ya sanitizer?
Sana sana, iko vizuri zaidi.
Yaani kwamba hata sanitizer haigusi.
Haiwezi, haiwezi.
Lakini sanitizer yenye miaka miwili haiwezi kupiga hivyo, uongo?
Unaipiga piga, bado piga kwiki.
Umetisha sana mwanangu. Acha sasa kidogo. Si unajua mambo ya nani kidogo.
Hii nini?
Hii si sanitizer mwanangu, mambo ya corona nini kidogo, shtua mkono. Si unajua mwanangu hivi nini?
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.